Kijana inabebwa na maisha ya utakatifu. Ili kesho yako iweze kufanikiwa, unahitaji uishi maisha ya utakatifu. Ili mipango yako, malengo na maono ulionayo ili yaweze kutimia, unahitaji uishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo utakatifu ndiyo chanzo cha kufanikisha mipango yetu, malengo yetu, ndoto zetu na kila aina ya hitaji ambalo unahitaji Mungu akufanyie kesho. Ninapokuwa naongelea habari ya kesho, nina maana ya hatima yako. Wewe ni kijana, lakini una kesho yako, na hiyo kesho yako ili uweze kuitimiza vizuri, lazima uwe na maisha ya utakatifu, ili uwe na hatima nzuri, ili malengo ulionayo yaweze kutimia, malengo mazuri, mikakati mizuri. Tumeandika na naamini hakuna mtu aliyejiandikia vibaya. Kila mtu kaandika vizuri. Anatamani kesho awe nani, anatamani kesho Mungu amfanyie nini. Kila mtu kaandika vizuri sana. Lakini hayo mambo mazuri ambayo umeandika na yale yamkini ambayo Mungu ashakuonyesha kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, ili yaweze kutimizwa, yanahitaji utakatifu, yanahitaji utakatifu. Mungu anapokuwa anamwokoa mwanadamu, huwa anamwandalia kesho njema, huwa anamwandalia kesho ya baraka, na huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa na maono binafsi kwa ajili ya kesho yako, lakini hata Mungu pia ana maono na wewe kwa ajili ya kesho yako. Na maono hayo yote ulionayo wewe na Mungu pia ulionayo huwa yanawakilisha wema na baraka na mafanikio tu mbele za Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Yeremia sura ile ya 29 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kesho yako, siku zenu za mwisho. Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi vijana, si mawazo mabaya, ni mawazo ya amani. Tena ninawapa tumaini, mafanikio katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu kwenu nyinyi vijana amewaandalia kesho yenye matumaini mazuri, kesho yenye baraka. Lakini kesho hiyo yenye baraka ili iweze kutimia kama Mungu alivyokuandalia, kama Mungu anavyokuwazia, unahitaji uwe na maisha ya utakatifu. Hiyo ni muhimu sana na unatakiwa uizingatie. Hii ni kuonyesha kwamba hakuna ukamilisho mwema kwa kijana kwenye kesho yake bila utakatifu. Hakuna ukamilisho kama huo. Huwezi kufikia malengo yenye baraka au mipango yenye baraka yenye mafanikio kwako kama ukitoka kwenye utakatifu. Ulielewa hilo? Sasa utakatifu ni nini kwa mujibu wa Biblia? Utakatifu ni kutengwa na Mungu. Maanake Mungu anakutenga kwa ajili yake. Tunaposema wewe ni mtakatifu, maanake Mungu amekutenga, amekutoa kwenye familia ya mizimu, amekutoa kwenye maagano ya kishetani, anakutenga maalum kwa ajili ya kazi yake, au naweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo kila kijana aliyeokoka ametengwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Wewe ni mtu maalum kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wewe ni kusudi maalum kwa ajili ya kutimiza malengo ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu alishakutenga wewe.
Sio yule kijana ambaye alikuwa hajaokoka wakati huu. Huyu ni kijana ambaye Mungu amemtenga, ni mtu maalum, ni mtu muhimu sana kwenye ufalme wake. Kwa hiyo Mungu akikuangalia wewe, anaona mtu muhimu sana katika ufalme wake, na ndio maana anakuwazia mawazo mema, anakuwazia mawazo ya baraka, hakuwazii mabaya kwenye maisha yako.